Champagne yetu itafunguliwa na Mr. Luvanda pamoja na Mr. Ngao. Hawa ndio magwiji wa kufungua champagne ambao watatufungulia champagne zetu mbili jioni hii ya leo, lakini champagne zingine mbili, moja itafunguliwa na mwenyewe ambaye ametuita mahali hapa, Dada Gladi, pamoja na mpambe wake Matroni ambaye ni rafiki yake kipenzi. Naomba sasa tuchukue zile champagne zetu, kila mmoja atakamata ya kwake. Karibuni sana wazee. Alafu DJ, naomba ucheze na floor sasa. Usigonge cheers na mtu ukiwa umekunja uso, tafadhali, utakuwa umekiuka masharti ya hili tendo la cheers. Kwa hiyo naomba mgeukie rafiki yako, na wewe mgeni mwaliko, naomba mgeukie yule jirani yako ambaye uko naye hapo karibu. Peleka glasi usawa wa kifua chako, nyanyua juu kidogo, alafu tupia tabasamu raheli kabisa. Namna hiyo, mtizame vizuri machoni. Yaani ukiona mtu kama akuchekei ujue ana lake jambo. Ana lake jambo. Mtizame tu machoni dakika moja tu. Alafu muulize una amani? Basi mtakie heri na fanaka. Sema Gladys. 1 2 3 Gladys. Namna hiyo, asante sana. Wale ambao wanamtakia heri na fanaka dada yetu Gladness, naomba karibuni sana, tutatoa pamoja naye ishara ya kumpenda na kumtakia heri kwenye maisha yake mapya ya ndoa. Karibu sana. Kwa kuwa hatuwezi kuja wote mahali hapa kwa ajili ya keki, basi itaandaliwa vizuri kabisa kwa ajili yetu wote, mabibi na mabwana, wageni waalikwa. Makofi mengi tafadhali. Sisikii makofi na vigelegele, makofi na vigelegele kwetu tu. Asante sana. Na hapa kutokana na muda wetu kwa umekwenda sana, tunaokoa mdogo kidogo muda kwa ajili ya bi harusi kwenda kupumzika, maana ana shughuli nyingine nzito siku ambayo itaanza saa 6 usiku wa leo. Na mimi natamani sana tusile kesho, tule leo. Kwa hiyo tutakimbizana kidogo na muda. Utaratibu utakuwa kama ifuatavyo. Wataanza wazazi kutoa zawadi zao kwa binti yao mpendwa, lakini pia binti atawapatia zawadi wazazi wake, amewaandalia zawadi. Na wazazi hao wanapokuja hapa, naomba wataambatana na makundi yote ya wale ndugu wa biharusi mtarajiwa. Tuna summarize kwa namna hiyo, yani zawadi zote, mawifi, makaka, sijui nani, ambao wote wanatoka kwenye ukoo wa biharusi mtarajiwa, tutaambatana na wazazi, yani wazazi watakuwa mbele yetu, sisi tukawafuata nyuma. Baada ya hapo tutakwenda kwenye ratiba nyingine ya chakula, tukiwa tunajiandaa andaa vizuri, ukiwa unaandaa andaa tumbo lako vizuri kabisa jioni hii ya leo. Wanapeleka zawadi upande wa pili sasa. Yes. Asante sana studio. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwanza kabisa nitoe shukrani kwa uvumilivu wetu ambao tumekuwa nao mpaka kufikia muda na wakati kama huu kuwa pamoja mahali hapa. Lakini shukrani za kipekee kabisa nizipeleke kwa kamati kwa kuona kuwa ninatosha leo kuweza kushika maiki kwa ajili ya tukio hili la leo. Niwakumbushe Ninaitwa MC Kalokola, ninatokea Chuo Kikuu cha Iringa pale. Kwa ambaye anataka kunishauri au anatamani huduma yangu kesho na kesho kutwa, basi namba zangu ni 0757180252. Hiyo ni kwa ushauri, kwa maoni na kwa huduma pia. Kama utakuwa unanihitaji mahali popote, niko tayari kukutumikia. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo namba utanipata WhatsApp, lakini pia Instagram napatikana kwa MC_Kalokola, utanikuta pale. Karibuni sana kwa huduma. Kuna vijana wangu pia wa video, wa picha za mnato ambao tuko pamoja na huduma nyingine mbalimbali za sherehe. Karibuni na Mungu awabariki. Lakini kwa jioni hii nipende kutoa shukrani za kipekee pia kwa Msigwa Shots, Msigwa Video ambao wako hapa, wamefanya vizuri kabisa katika document ambayo tumeiona jioni hii ya leo. Mama wa mapambo popote pale alipo, Mungu ambariki sana kwa kupamba vizuri jioni hii ya leo. Chakula, dada Eliza, asante sana, naamini mambo yamekwenda vizuri kabisa. Kwa ambao watahitaji huduma hizi, basi watamuona mwenyekiti wa kamati ya sherehe hii ya leo ambaye za kuwasiliana nao na kuweza kutupa huduma jioni ya leo. Baada ya hapo nitamruhusu bi harusi mtarajiwa pamoja na rafiki yake waweze wakapumzike, maana kesho imeshafika. Pole kwa uchovu wa siku ya leo. Naam. Basi namna hiyo takuwa nawapungia mikono na kusema bye bye. Asanteni sana kwa kuja. Mungu awabariki.